Jina naitwa Samuel Owino Mnasa Katungulu, na mimi ni shabiki wa Kathama. Sasa Kathama, mimi nikicompare game yenye wanacheza wanachezanga team kama Gor Mahia, Arsenal hapo, tikitaka tikitaka. Na leo game ni kushinda kushinda, mambo ni tua tua tua, au sio? Hapo ndio.
Mwado, mwado, mwado. Mwado.
Wewe utaharibu mpira. Hiyo mpira ni ya Man U sasa hiyo. Tembea dudu. Funga. Mcheze hapa nyuma bwana.
Niende kwanza zao yetu na tena. Era itona.
Dero wiki communication.
Eh?
Ndutu, hapa kuna kipa gonga kitu ndani ndani.
Shoot down.
Leo tuko na VR kama ni hiyo tutaangalia.
Eh? Aye, ida mbe bai mundu bau. Eko kia nini mobela. Sawa hivyo, sawa hivyo Derrick.
Sawa sawa sawa.
Sawa hivyo Derrick.
Cross! Piga kona! Ya Man U imesimama. Hii kitu utatoa jezi.
Mlaza hao. Tutakuprotect hapo hivi.
Naitwa Dickson Kioko. Mimi ndio coach wa timu ya Kathama. Na vile mmeona hiyo game imekuwa game tough, imekuwa the first game na tulikuwa tuna expect win. Na kulingana na vile players wamecheza wakacheza vizuri, walikuwa tough opponent na at the end of the day tukapata ushindi.
Naitwa Dickson Kioko. Mimi ndio coach wa timu ya Kathama.
We are expecting another tough game kwa sababu ni knockout. So tunajaribu kuorganize ma players vizuri vile wanaweza, at least the next game upate pia tunashinda ndio tuende the next level. So we are taking one match at a time. Chenye naweza sema about challenges ni tunataka a lot of support, kwa sababu kama tunataka trained personnel kama ni wa first aid, Tunataka equipments, tunataka vitu kama hizo, kwa sababu players akiumia kwa uwanja unapata ni ngumu kumtreat kwa sababu hatuna trained personnel na hatuna equipments za kutosha. Kwa hivyo kama tunaweza kuwa supported tupate hizo equipments, inaweza kuwa mzuri. Pia tunataka hizi facilities kama fields zikuwe improved. At least kama the county government wanaweza saidia upate viwanja zimetengenezwa, zimechimbwa vizuri, itakuwa better, zikuwe leveled vizuri kwa players, hatutapata injuries kwa wingi. So I think that is the challenges we have mostly. Kwanza tunashukuru wenye wale supporters wenye wamekuja wakatupea match balls. At least unapata tuko na balls za kutrain. So anybody anakuja kwa team, wakati wa training tunampeaga chance, hatukatai mtu yeyote. So everybody kama hata kama ni nani akikuja kwa team tutampea chance ya kutrain. Tukiona akiwa mzuri tunamuintegrate kwa team. Kwa hivyo the only thing tunaweza encourage mtu wakati wa training majioni, badala ya kwenda kwa hizo miraa, kwenda kwa drugs, akuje majioni, tunampea tu chance ya kutrain na sisi. What I can say, mheshimiwa atusupport sana kwa sababu tuko na very good talents on the ground, lakini unapata support ndio tumekosa. Training facilities pia hatuna, ni poor. So what I can ask ni tukue supported na training facilities zikuwe improved, na pia hao watu wakuwe kuweza supported kuwa wanaweza chukuliwa na timu ziko juu, at least tutumiwe scouts wajaribu kuangalia hizi talents. What we do is that we take every match at a time. Hatutaki kusema ati tunaenda ati finals na sasa tuko kwa preliminaries. Kwanza acha tumalize tushinde at our group level, tutoke kwa ward level, twende the next stage. So acha tusicomment about the kwenda finals, we are taking a match at a time.
Mi naitwa Kevin. Nachezea Kyanzave FC. Tunachezea Kyanzave FC. Game imekuwa poa. Tunatarajia kaa tunaweza kuwa best losers, tuende next to play vizuri na tunaona matarajio inaweza kuwa sawa in future. So najua tumeanza na challenges, tumekuja late juu ya kungojea wachezaji, alafu vitu zitakuwa tu sawa. Timu yangu imejaribu. Mi naweza sema tu tumecheza game yetu, na unajua kuna games, kuna vitu tatu: kuna draw, kuna win na kuna lose. So tukilose si ati bahati mbaya, tumejaribu kwa uwezo wetu. Haya, tuko na some issues kidogo kidogo kama balls, kama last time hizi balls zenye zilikuwa zinagawiwa teams, sisi wenyewe hatukupata. So unapata kama kupata hizo facilities za kufanya zoezi nini, inapata mnakuwa na challenges kidogo, but na appreciate. So far so good. Kwa Mheshimiwa Ngengele nakuambia hivi, ama na kurequest kama Kyanzave FC, kama captain, kama mimi nafanya vitu zote kama manager, kama coach, everything, na tena kama player. So Kenya muomba tu ni kiongozi wetu na tunatarajia atapita hii Senate, na tena ameleta vijana pamoja. Akipita sahau vijana, vile ameanza hivi ya continue, si ati na vile ameanza juu kura inakuja, so akipata hiyo kiti atutoke. So matarajio yangu ni kwamba atasikia vile nimeongea, alete hizo manini ma facilities yenye aligawa timu zingine, pia sisi tupate, at least pia vijana wafurahie, wasicheze tu hapa na watoke bure. Hiyo ndio kitu tu tunaweza omba tu kwake. Mimi kama Kevin na timu yangu na kwa niaba ya vijana nasema hivi, mihadarati si poa, tuchoree ya kwanza, usitumie ikudhuru baadaye. So kama wewe ni kijana na huna team, tafuta team. Mi timu yangu iko hapo Kyanzave, kama kuna mtu ako karibu na anaweza anajua kuplay, akama play, tutajengana. Mihadarati si poa, tuchangamke, tuchangamkie timu, yeah.
Kwa majina ni Derrick Kiawa. Mi ni player wa Kathama, striker number 9. Game imekuwa poa, ni challenge, haikuwa rahisi venye tulikuwa tunaiona. Tumecheza, tumeshinda hiyo bao moja, nimefunga, nimefurahi na ni challenge tu kwetu, tutaendelea tu hivyo hivyo tu. Tunataka at least to represent ward at a higher level. Lazima juu sasa mimi huwa na take kila game at a time. Sasa game ya kwanza tumecheza, at least tumefunga tu bao moja, lakini game next As we go on, ile tunafanya tu zoezi, tutazidi tu kufunga bao mingi. Juu hiyo top scorer kwanza naitaka sana. Hiyo.
First of all, naitwa Said Ali. Mimi ni mchezaji wa Kathama. Tumecheza game ya kwanza, haikuwa rahisi. Tulihope for a win na tumeshinda. But ni kutough. What I can tell my fellow players na opponents, tukuwe ready kwa challenge yote tunapata. To approach kila game na positivity, to focus na to believe tunaweza.
Mimi ndo naitwa Manucho aka Jose, team captain. Tulikuwa na game hapa, tulikuwa tumeorganiziwa na mheshimiwa wetu mtarajiwa Senator Honorable Ngengele, na ni matumaini yetu game zitaenda fiti, isipokuwa challenges ni mob. Kwanza unapata maplayers wengine hawana boots, first aid kits, so tumecheza game ilikuwa tough, lakini game next itakuwa tougher. Naambia maplayers wenzangu wajiprepare sana juu sasa hatutaki ile scenario unapata tuko grao, watu wako offside, ya ako kwa field. So but challenge huku ni tunacheza soka na hakuna pahali.